Hello, hello rafiki yangu mpendwa. Heshima ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu. Kila mtu anapenda kuheshimiwa na kila mtu anastahili aheshimiwe. Lakini kuna mambo ambayo lazima uyazingatie ili uweze kupata heshima. Jambo la kwanza, jiheshimu wewe mwenyewe kama unataka kuheshimiwa. Hakuna mtu atakupa heshima ambayo haujajipa kwanza. La pili, lazima ujiwekee mipaka. Jua kitu ambacho unaweza kukifanya na kitu ambacho hawezi kufanya. Wapi unaweza kuenda, wapi hauwezi kuenda. Limit ni jambo muhimu sana ili upate heshima. Na jambo la tatu, lazima ujue kitu unachokipenda na kitu ambacho haukipendi. Watu wajue fulani hapendagi hiki na fulani anapenda hiki. Nacho ni kitu muhimu sana ili pia watu wakuheshimu. Jambo la nne, ili upate respect, usiwe tayari muda wote, usipatikane muda wote. Wakati mwingine uwe busy kabisa, watu wakukose, itakusaidia pia kupata heshima. Lakini jambo la tano, ili upate heshima ni kwamba usiwe mtu wa kukubali kila kitu au wa kukataa kila kitu. Yaani kubali kile ambacho roho yako imekubali na kuwa huru kusema no wakati roho yako haijakubali kitu. Yaani usizuiliwe, usiwe Mr. We au Mr. No. Jua msimamo wako. Na jambo la mwisho, ili uweze kupata heshima, thamini yule mtu anayekuthamini, mpende anayekupenda. Yaani mtu ambaye anakudharau, anakupuuzi, usimpe space katika maisha yako. Yaani mfanye kama vile haexist. Hivyo vitu vitakusaidia kupata heshima. Mungu akubariki na Mungu akuheshimishe.
God's